Yes. What is this my name? Sit down, thank you teacher. Katika ile frequency tuning capacity ya high quality kwenye Halotel ya Nokia, mambo yanaenda vizuri, si ndio? Bwana harusi na bibi harusi, shikamoo. Kuna zawadi ambayo nimepewa kabla sijaanza kitu chochote, nimepewa na mtoto. Nilienda kutembelea kituo kimoja cha watoto yatima, wakasema wananiita Baba Afrika. Wakasema, baba, kwenye sherehe unazoenda kutafuta riziki ya kutuletea, tunaomba na sisi tukupatie zawadi. Ukienda mpatie bwana harusi na bibi harusi hii zawadi yetu. Naomba niwaulize wageni waalikwa, wazazi wa bwana harusi na bibi harusi, hii zawadi niwapatie wahusika, nisiwapatie? Nisiwapatie? Niwapatie upande wa bwana harusi, niwapatie nisiwapatie? Huku kweli niwapatie nisiwapatie? Naomba nitoe hiyo zawadi. Hongereni sana. Unajua ni mambo mazuri ambayo watoto wangu wanayafanya. Ele ndio zawadi ambayo nimeletewa, naomba muipokee. Na wakasema tumeiweka kwenye friji. Simpiga hata vigelegele, mnaona wivu? Naomba niwakabidhi kwa sababu ni sasa shida yani ya itebo ya leo jamani, au niingie hapo katikati? Basi nitakuja kwa nyuma. Kwa heshima naomba usimame upokee zawadi ya wanangu. Bwana harusi simama pia upokee hii zawadi. Ni zawadi muhimu sana. Lakini maneno walionipa wakaniambia kwamba mpatie bibi harusi aipokee, ampatie bwana harusi. Umpe maneno haya kwamba hii ni nini? Mwindi. Bibi harusi anatamani kucheka, lakini kwa sababu ni bibi harusi anajikaza, hamna namna. Haina shida, cheka tu, siku ya leo ni ya kwako. Mwindi huu ushike. Wamesema kwamba zawadi hii ni kwa ajili ya bwana harusi, umfundishe ajue namna ya kuyatafuta mashamba, muwe wakulima na wafugaji. Pigeni vigeregere. Na ishara hii ni kwa ajili ya bwana harusi asiende kula magengeni na hotelini, ni kwa ajili ya kutulia nyumbani. Pokea baba. Bwana Yesu asifiwe. Mnaniruhusu bibi harusi apige kigeregere? Kwa mara ya kwanza Tanzania bibi harusi kupiga kigeregere ni leo, kwa sherehe zote zilizopita. Bibi harusi wape kigeregere kidogo afu niendelee. Haina shida, piga kigeregere. Ili unajua it's okay. Yeah. Nimesikia hapo it's okay. Yes, of course. Okay. Asante sana kwa heshima, naomba mkae. Baada ya hapo naomba nikuelekeze kitu kimoja bibi harusi. Wadada mpo? Wadada wa kileo mpo? Wale ambao mna simu zile za kuscratch, za kubofya mnasema. Naomba nitoe mfano mmoja. Dada Angela, katika sherehe yako hii nataka nikupe wosia kabla sijaanza bado, kwamba kuna vitu ambavyo wanaita nini, ngoja niangalie hapa, sioni ambaye anacho kwa siku ya leo. Sherehe hii itakuwa wonderful. Kuna kitu kinaitwa kipima joto, mnakijua vile mikoba ule pale, mnaweza mkaniruhusu nikachukua huu mkoba? Samani dada, samani, naomba nitumie huu mkoba wako mara moja, sitaufungua lakini natumia tu kuonyesha mfano, sawa? Natumia kuonyesha mfano. Mikoba kama hii, bwana harusi na bibi harusi, samani dada, sichukui chochote. Mikoba kama hii, wadada wana mambo mengi ndani ya huku, unaweza ukaangalia ukakuta kuna vitu vingi. Kwa hiyo bwana harusi na bibi harusi, hatutaki tufikie kwenye hatua ambayo wadada wengi wanayo siku hizi. Kwenye mkoba utakuta kuna firiji, humo humo kwenye mkoba utakuta kuna tochi, humo humo kwenye mkoba utakuta kuna pasi, Umo wadada wana mambo, usione tu amebeba hivi afu kanani. Dada, nichungulie kidogo samahani lakini. Jamani niangalie kidogo. Hapana, wamesema hapana. Inanishawishi kuangalia. Asante dada. Dada anasema haina shida, anajiamini, ni mtu wa Mungu. Asante dada. Bwanake anasema hapana. Sasa kama bibi nani binti amesema bwana harusi mbona nani bwana harusi wa zamani mbona unakataa? Ruhusu bwana, ni mambo ya kawaida. Jamani, asante. Oh, mpigeni vigelegele. Huyu dada ni mtu ambaye anamjua Mungu. Pigeni vigelegele. Wangapi leo mmetembea na Biblia zenu kwenye mikoba? Nyosha mkono. Hamna. Kule tukikagua tunakuta vitu vingine. Hongera sana dada kwa kumjua Mwenyezi Mungu. Unaruhusu niangalie kwa tena kingine? Hapana. Lakini inanishawishi sasa jamani. Ndege. Lakini ukuta amepewa na mpenzi wake kwamba baby unakwenda unikumbuke. Pigeni vigelegele. Dada hongera sana. Mimi narudi. Oh yeah. Kuna mdoli mwingine eh. Mnaona huko jamani? Kwa hiyo dada, wewe bwana harusi, zawadi kwa mke wako ni ya muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu vya msingi sana. Dada, naomba nimalizie ili niweze kuona. Oho. Sasa dada, marapa ya nini tena? Samani lakini tena. Ya nini sasa hii marapa? Kuna safari. Viatu vinabana, kwa hiyo wakati mwingine anabadilisha chini ya meza. Wangapi mna marapa huko chini ya meza? Asante dada, asante sana. Nakurudishia. Basi baada ya hapo mimi dada nakurudishia mkoba wako. Naomba ni dada unabadilisha kwenye safari. Hizi wivi. Cha kuzingatia, mpendezeshe mke wako. Akitoka nyumbani sio anatembea tena njiani abadilishi. Sawa eh? Umeshaelewa eh? Mpigieni vigelegele dada. Ni vizuri sana. Baada ya hapo naomba niendelee mimi na somo langu kama kawaida. Huyu mwanafunzi amewapa zawadi ya mwindi, lakini pia huku kuna zawadi nyingine ambayo ameniambia peleka tu. Ameandika shairi ila hapa, naomba usome na alafu mbona nyie mnafanana pua? Bwana harusi na bibi harusi, mbona mnafanana? Someni hiyo shairi. Kuna ujumbe huko hapo. Baada ya hapo sasa naomba nimuite huyu mwanafunzi aje. Mwanafunzi njoo. Njoo mwanafunzi, njoo, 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 njoo uje unieleze ulikuwa unaandika shairi kwa ajili gani? Sogea. Njoo, unajishikashika nini? Wewe nilikupeleka darasani kwenda kucheza. Harakisha bwana hapo, hebu harakisha. Hebu mpisheni hapo, mpishe. Baba, hebu mpisheni hapo kwenye hicho kiti hapo, mpisheni. Mama, mpishe basi aje. Mpishe aje. Aya, asante. Nyama hiyo ya nini? Sio yake hiyo nyama kwanza uje kutumalize mimi niondoke, watu wanataka kuna nini kuondoka. Aha, asante. Huyu hapa anakuja. Jamani, vigelegele anakuja mwanafunzi anakuja. Vigelegele basi. Mwanafunzi ameshafika, yuko huko stage jamani. Mpigieni vigelegele. Shikamoni wazazi. Anjambo. Ati tu sasa mimi si ndio nilikuwa tu nimeenda tu huko ndo sasa nikawa naandika tu mashairi ndo nataka nikuimbie bibi harusi na bwana harusi. Na nusu niwaimbie kwa kidogo. Bwana harusi nikuimbie. Eti niimbe. Vitu hiki msinicheke, sikatasi ameshikilia saa. Odi odi msifika leo nipo ulingoni, na waomba wahusika msinitie kampuni, msikie kwa hakika ujumbe umakini. Bwana harusi wewe ni jembe, unajua kuchagua.
Kuu tulitamani ku nimesahau, naomba hiyo daftari. Tulitamani kuonana mwafakani muda huu. Bwana harusi hongera, mrembo umempata. Wakubwa heshima zenu, wadogo marhabani, vijana habari zenu, salama yenu semeni, nipe masikio yenu, ujumbe na gawieni. Bwana harusi amepata chombo mlichokitunza. Hebu sasa nyamazeni wote nyie kwa pamoja, nami niwaelezeni yale mliyoyangoja, na tena yashikeni mpate kujikongoja. Vigelegele pigeni mbele mimi niendelee. Vigelegele mkipiga na pochi mfungue, hapa mbele nyie mje, shairi liendelee. Ujumbe mimi utoe, bwana harusi sikia. Ndoa sio boda boda, kila siku kubadili. Mwanamke sio ngoma, kila siku ya kupiga. Usije mfanya njela, awe mtu wa mazoezi. Mama nasema asante, mimi nimesha kuona. Mungu akuongeze maisha yawe marefu, na wengine wakija pia itakuwa sawa. Shairi naendelea, naomba mnisikie. Bwana harusi sikiliza, mwanamke sikufinya, mwanamke kubembelezwa, na wewe ubembelezeke. Tena ukiona naongea, basi mpige na busu. Kifuani we udeke, tena udeke yo kweli. Nasema asante kaka, Mungu akuongeze, na wewe uwe bwana harusi, harusi inayokuja. Baada ya hapo nasema asante kweli, Mungu akuongeze, na wengine wakija kama ni mwana kamati. Swahili niendelea, naomba mnisikie. Na hivi sasa una shikamoo mama. Vitu mama singwa tu. Asante mama, asante. Ashe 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 ngaya. Nashukuru, nasema asante baba, nimesha kuona. Mungu akuongeze maisha yafike mia. Shairi niendelee, mama nimeshamuona, mama naye anakuja. Mungu akuongeze uwe na maisha marefu tena marefu sana. Mama mimi sio naimba tu shairi, sasa nataka mimi unipige mimi. Shairi naendelea, kina mama ni waone, mama ni mama jamani, miezi 9 mlitunza. Asante kaka, asante, Mungu akuongeze. Kina mama ni waone, hapa mbele nyie mje. Shairi naendelea, nasema asante kaka. Kina mama mko wapi? Naomba mfike mbele, bado mimi sijawaona. Naomba mama asante, asante, Mungu awaongeze. Kina mama mko wapi? Shairi naendelea ili bibi harusi hongera, kama pozi twalingana. Naomba nikusindikize umisimini najua. DJ iweke hiyo biti mbele, mimi niendelee. Naimba hii nyimbo kwa ajili ya watoto yatima ambao nimekuwa nikiwasaidia kila siku. Wewe utakayeguswa, naomba usogee mbele hapa kwa ajili ya kuweza kunisapoti, tuendeleze kuwashangilia na kuwabariki. Kuna watoto yatima ambao wanahangaika mtaani, wanaumwa mbu, baridi ni yao, wanatukanwa kila siku kwa sababu yao. Niseme asante Bwana Mungu wangu, bila wewe Bwana wasingekuwepo, bila wewe Bwana wasingekuwepo. Tazama yatima wanavyohangaika, Asante dada, mama, mama, mama. Wako wapi wazazi wetu? Kila siku tunalia mtaani, hatuwaoni tena wengine. Tukitembea mtaani tunatukana na kuitwa chokola. Bwana harusi, katika maisha yenu mwakumbuke yatima. Hata kama hamna pesa, nendeni mkawatembelee. Wajane msiwasahau. Mama alikubeba miezi 9 tumboni, hakukutupa hata jalalani. Mama, Mungu akubariki, akuzidishie rehema nyingi, maana pasipo mama hatuwezi chochote. Mbarikiwe sana kina dada. Pesa hii sio kwamba unanipatia mimi Baba Afrika, bali unaungana na mimi ili kwenda kuwaona yatima, kuwaona wajane na wazee wanaohangaika. Wewe mama, wewe baba, na Mungu awazidishie sana. Nasema asante kwa sababu hakuna kitu chochote duniani kama kuwajali yatima na kuwaona wagonjwa. Asante mama, Mungu akuzidishie sana. Nasema asante sana, nasema asante, asante sana. Na watoto, mama njoo weka hapa chini, nishike mkono mama, upate baraka zako. Mungu akuongezee, maisha yawe marefu. Asante dada, Mungu akuongezee, watoto wasihangaike mtaani. Asante baba, asante sana. Hata kama kwamba uko mbali, naomba nyosha mkono, nitakuja nikushike mkono, kwa sababu pasipo Mungu tusipowajua wagonjwa wengine leo wanapumulia mlija kwa sababu hakuna watu wa kuwasaidia. Nasema asante baba, Mungu akuzidishie. Nasema asante baba, Mungu akuzidishie. Hakuna kitu kingine chochote zaidi ya kusema asante. Hii yote ni usia wako bwana harusi na bibi harusi, kwamba tuwakumbuke yatima na wajane. Tofauti na hivyo, ndoa yenu itakuwa haina maana. Nadanganya wazazi? Ni kweli. Na baada dada, asante sana. Weka pesa yako, nishike mkono, Mungu akutangulie, maisha yawe marefu. Nasema asante sana wanakamati kwa kuweza kusherehesha, lakini najua kwamba Mungu atawazidishia mama. Asante sana, Mungu akuongezee maisha yawe marefu. Pia katika familia yako, katika familia yenu kukatokee mbunge, kukatokee waziri, lakini madaktari ndani ya familia yenu itokee, kwa sababu ni familia ambayo imebarikiwa. Iye, aye, wo, wo. Asante sana, asante mama, asante, asante mama yangu, oh, aye, ye, aye, oh. Asante sana, asante mama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante babangu, Mungu akuongezee sana. Wakati namalizia, asante baba, Mungu akuongezee. Naamini kwamba kwa hiki mlichokitoa kidogo, Mungu ataenda kubariki na watoto wale wataenda kurizika. Tunagawana riziki kidogo kidogo. Nikamwomba Mwenyezi Mungu kwa kipaji nilichonacho hiki, sina pesa ya kumpatia yatima wala mjane. Kwa nini nisikitumie ili niweze kupata pesa kwenda kuwasaidia? Si ndio jamani? Namshukuru Mungu kwa kuweza kuniita wanakamati, nawashukuru sana. Baada ya hapo, naomba nimalizie kwa kusema kwamba asante baba, Mungu akuzidishie sana. Watu wa chakula msinisahau jamani. Ai. Sio kwamba naimba nimesahau kula, kwenye kula sisahau. Kwenye kula sisahau jamani. Baada ya kusema hayo, mimi niongee kitu kimoja. Mwanafunzi wangu nilimuuliza swali kwamba kwa Kiingereza karibu kiti unasemaje? Welcome chair. Thank you. Lakini sasa mtoto wangu akaniambia, sasa Baba Afrika unaponiambia karibu kiti, karibu kwa Kiingereza near. Kwa hiyo near the chair. Mpigieni makofi, alijitahidi kijana wangu. Nikamwambia unajitahidi na unajikakamua. Nikamuuliza kujikakamua kwa Kiingereza unasemaje? Kujikakamua. Well done. Well done. Sasa yeye alisema kwamba kujikaka ni blaza, mua ni sugar cane, kujiblaza sugar cane. Ushaona mpaka hapo? Kwa hiyo wapigieni makofi watoto wangu, naendelea kuwafundisha vizuri sana. Na baada ya kusema hayo, dada mwenye mkoba huu ilikuwa ni kwa ajili ya bwana wake, anasema arudishe. Mpigieni makofi bwana harusi wa zamani.
Asante sana, narudisha mkoba, naurudisha. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, naomba nimalizie kwa kusema kwamba ndoa yenu imeshabarikiwa. Bahati nzuri kwenye send off nilikuwepo, lakini nilikuwa mdowezi, sikuwa na kadi, nilivamia. Na siku hizi kwenye sherehe ukitaka uingie vizuri, vaa tu suti, alafu unaangalia kamati wamevaa rangi gani na wewe hiyo hiyo. Ukifika mlangoni, mimi mwana kamati hakurudishi. Wazamiaji tupo. Tukikagua hapa kadi itakuwa ni shida. Asante sana MC, naomba niweze mimi kuondoka, nipigie nyimbo namba 5 afu niondoke. Namba 5 wakati naondoka. Asante sana. Sasa kuna mambo hapa yananichanganya mkoti. Mets, kazi kwenu, njoni hapa kwenye hela msiguse. Mwingine abebe mkoba, mwingine abebe suruali, mwingine shati, daftari ya mwanafunzi, alafu tunaenda Mets, kazi kwenu. Asante sana. Hesabu tujue ni shilingi ngapi. Mwingine abebe mkoba. Huu mkoba dada, naomba tukapange vitu vyako vizuri, tutarudisha, sawa eh? Tutapeleka kule. Beba, wanasema wenzako beba ukihesabie kule. Ni sawa. Huko sijui ni wapi wanasema. Hiyo nyimbo nayoimba kuna albamu ambayo inaendelea, ikishakamilika nitawatangazia. Namba zangu, namba yangu ni 0765. Dada siuandike huko, yani huko WhatsApp tu, hata utokee kwenye WhatsApp. Andika tu. Kuna siku watakuuliza mtu yule kijana tutampata wapi? 0765 67 70 38. Narudia 0765 67 70 38 au 0786 73 73 83. Ukiingia kwenye Facebook andika Masanja Pius utanipata. Ukiingia kwenye nini hiyo dada nini WhatsApp. WhatsApp. Basi baada ya kusema MC na wewe ulishakuwa bwana harusi au ni bwana harusi mtarajiwa? Eh? Jamani, MC amependeza hajapendeza? Amependeza eh? Kama hujaoa kaka, jitahidi uoe mapema. Maana hii dunia siku hizi ni tambara bovu. Na uzuri kwamba kwa tetesi hizo zipata hizi nguo anajishonea yeye mwenyewe. Usimwone kapendeza hapa, ni fundi cherehani huyu. Ndio hivyo, kama amewadanganya eti wadada, unammendea MC unajua kwamba eti anafanya kazi benki. Ngo, ni fundi cherehani. Asante sana.
Makofi na vigelegele kwake Masanja Pius. Tafadhali makofi na vigelegele kwake, mabibi na mabwana. Nimesema makofi na vigelegele kwake. Asanteni sana. Safi kabisa, inapendeza. Amezungumza maneno yenye hekima. Kwa mtu mwingine anaweza akaona kwamba ilikuwa ni igizo au ni vichekesho.